Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. La zilna natahaddath an hayatin ijtimaiya, bado tunaendelea kusimuliana maisha yetu ya kawaida. Wa nahnu alyawma maa hadaratikum wastima'ikum sawfa naltaqi ila abwabi rizq. Hebu leo tukaiangalie milango ya riziki, tuone vipi mwanadamu anaporuzukiwa kwenye maisha haya ya dunia anapewa kheri, na vipi mwanadamu akinyimwa katika maisha haya ya dunia basi pia yuko katika kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mungelikuwa munamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angaliwaruzukuni nyinyi kama anavyowaruzuku ndege. Ndege taghadu himasa, wanatoka asubuhi ndege wale matumbo yao yakiwa yamebatana kwa njaa, wataruhu bitana, wakirudi jioni matumbo yao yamejaa kwa kushiba. Wale hawafanyi kazi benki, wala hawafanyi kazi saluni, wala hawafanyi kazi katika mawizara au katika, hawana mahala maalum. Yatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, wanamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea. Na ndio maana Imam Shafi katika maneno yake alikuwa anasema, waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, lau kama kuna mtu anadhani riziki inakuja kwa nguvu, basi hata yule ndege asingelipata tatone la maji la kunywa. Lakini riziki haihitaji mtu kuwa na nguvu wala mtu kuwa dhaifu. Riziki inahitaji uwe una tawakkul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utegemezi wako uegemeshe kwa mwenyewe Allah Jalla Jalalu, kwa sababu yeye huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, anaruzuku na nguvu za uruzukiaji ni kutoka kwake Allah. Na ndio maana mwenyewe katika Qur'ani akasema, wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa, amuru watu wako kusali, fanyeni ibada vizuri, muwe mna subra katika hayo mambo ya ibada, kwa sababu ndo mnatengeneza utegemezi kwangu mimi. La nas'aluka rizqa, Muhammad, hatukuulizi mambo ya riziki, utapata wapi, utakula nini? Nahnu narzuquk. Allah anatumia adhama, anamwambia sisi tutakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema uko kwa wacha Mungu. Hebu angalie mabwana hawa wawili. Mmoja miongoni mwa hawa alikuwa anamtegemea Allah katika utafutaji wake wa riziki, na mwingine alikuwa anawategemea watu katika utafutaji wake wa riziki. Sasa tunaambiwa katika riwayati mukhtalifati, hii hadithi imeletwa na wanazuoni, wanasema kana rajulani dharirani yajlisani fi ihda tariqi imraa min muluki al-ardh. Ilikuwa mabwana wawili wanakaa katika njia ambayo anapita mke wa mfalme katika falme za wakati ule. Mke wa mfalme akipita pale, basi kuna mabwana wawili wanakaa pale. Hawa mabwana ni ombaomba, maskini kweli kweli. Fakana ahaduhuma, mmoja katika wawili wale, yatlubu rizq, anatafuta riziki lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah. Mwingine anatafuta riziki kwa kuegemea watu. Sasa mmoja alikuwa akipita, mke wa mfalme anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma rzuqni min fadlik, ewe Allah niruzuku kwa fadhila zako. Sasa huyu bwana mwenye kuomba kwa fadhila za Allah, yule mke wa mfalme huwa anatoa dirham 2 anampa. Tarsilu ilaihi dirhamain, anampelekea dirham 2 tu. Na mwingine anaomba kwa fadhila za mke wa mfalme, Allahumma rzuqni min fadli zawjati almalik, Mwenyezi Mungu niruzuku kwa fadhila za mke wa mfalme, na kuomba Mungu niruzuku kwa fadhila za mke wa mfalme. Sasa wakanat tarsilu litalib fadliha dajajatun mashwiyatun fi jawfiha 10 dananir. Yule mwanamke alikuwa akisikia kwa huyu mwenye kuomba riziki kwa fadhila za mke wa mfalme, basi yule mke wa mfalme anachukua kuku, alafu yule kuku anamtia kwenye bawa lake takriban dirham 10 au dinar 10 za dhahabu, alafu anampa yule bwana mwenye kuomba kwa fadhila za mke wa mfalme. Mwenye kuomba kwa fadhila za Allah anapewa dirham 2 tu, lakini mwenye kuomba kwa fadhila za mke wa mfalme anapewa kuku aliyefichwa katika bawa lake dinari 10. Subhanallah. Basi wa aqama dhalika 10 layali, lile jambo likasimama kwa muda wa siku 10. Mke wa mfalme akipita, wale mabwana wanaomba, mwenye kuomba kwa fadhila za Allah anapewa dirham 2, mwenye kuomba kwa fadhila za mke wa mfalme anapewa kuku akiwa kafichwa katika ubao wake dirham 10 au dinar 10. Wakana sahibu dajaja, yule alikuwa anapewa kuku sasa, Yabiu dajajatihi li sahibi dirhamaini bidirhamain, alikuwa anamuuza kuku wake kwa yule bwana anapoa dirham mbili kwa zile dirham zake mbili. Akipewa tu kuku pale, bwana mimi sina shida na kuku bwana, mke wa mfalme ananipa kuku, mimi nina shida naye bwana, nakuomba niuzie au nakuuzia huyu kuku kwa hizo dirham zako mbili. Basi yule bwana anapoa dirham mbili, anampa yule bwana dirham mbili, anamchukua kuku. Na lile jambo likawa siku 10. Sahibu dirhamaini au sahibu dajaja yabiu dajajatahu li sahibi dirhamain, yule mwenye kupewa kuku anamuuza kwa ndugu yake, mimi nataka pesa, wachukua huyu kuku. Basi kwa muda siku 10 lile swala limesimama. Mke wa mfalme siku hiyo akapita kwa wale mabwana. Alipopita akawaita, akamkusudia yule anayeomba kwa fadhila za mke wa mfalme, akamwambia, ama aghnaka fadlana, hebu nikuulize wewe unaomba kwa fadhila za mke wa mfalme, hivi fadhila zetu zimekutosha? Umekuwa tajiri? Yule bwana akasema, wa madhak, utajiri gani huo unaozungumza wewe? Kuntu abiu dajajati li sahibi dirhamaini bidirhamaini, mimi nilikuwa namuuza yule kuku unayenipa kwa huyu bwana unampa dirham zake mbili kwa zile zile dirham mbili. Fadhahikat almar'a, yule mwanamke akacheka kweli kweli, akamwambia, undhur, angalia, ya faqir Allah, wewe fakiri wa Mungu wewe, inna sahibaka hadha, huyu ndugu yako, yatlubu rizqi min fadli llah faatahu Allah wa aghnah, anaomba riziki kwa fadhila za Mungu, anaomba riziki kwa kumtegemea Mungu, Mungu amempa riziki na amemtajirisha. Wa amma anta, lakini wewe, talabta min fadli zawjati almalik, umeomba kwa fadhila za mke wa mfalme, faharama Allahu lak, Mungu kakunyima kweli kweli. Fasma'ni ayuha alfaqir, mke mfalme anamwambia yule bwana aliyekuwa hakujitambua, anapoa kuku lakini hajielewi, anamwambia nisikilize wewe fakiri, man i'tamada ala nnasi mal, ukiwategemea sana watu, watu wanachoka. Man i'tamada ala nnasi dhal, ukiwategemea sana watu, watu watakudhalilisha. Wa man i'tamada ala nafs mal, na ukitegemea sana nafsi itakughuri. Wa man i'tamada ala ilmihi dhal, ukitegemea sana elimu itakupoteza. Wa man i'tamada ala malihi qal, ukitegemea sana mali itaisha. Walakinna man i'tamada ala Allah, lakini ukimtegemea Allah, fala dhalla wala malla wala qalla wala dhalla, hutodhalilika, hutochoshwa, hutopungukiwa wala hutopotezwa, lakini umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Utlub rizqa min qudrati llahi wa fadlatihi, tafuta riziki kwa qadari ya Mwenyezi Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Usitafute riziki kwa jasho la mtu au kwa kuwategemea watu. Inna rizqa fi aidi nnas, riziki iko katika mikono ya watu, naam, lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, hakuna mnachokifanya katika haya maisha ya dunia isipokuwa riziki zenu zinatoka mbinguni. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, riziki zenu zinatoka mbinguni na yote mlioahidiwa katika hii dunia yote. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, hakuna kiumbe katika hii dunia ila kwa Mungu riziki yake imetoka. Siku ambayo unaumbwa huu ulimwengu na Mungu alipoiumba kalamu na ubao, Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu, ayuhal kalam, ewe kalamu, uktub lahum, waandikie viumbe wangu, uktub fi khalqi ilmi, andika kwa viumbe wangu elimu yangu. Ile kalamu ikamuuliza Allah, wama aktub ya Rab, niandike nini katika elimu yako? Mwenyezi Mungu akaiambia uktub lahum rizqan wa ajalan wa atharan, andika riziki zao, andika vifo vyao, andika athari zao. Kwa hiyo hata riziki imeumbwa kabla hata ya mimi na wewe kuumbwa, kwa sababu Mtume anatuambia inna Allaha kataba maqadira alkhalaiqi min qabli an yakhluqa samawati wal aradin bi 50,000 amin. Mwenyezi Mungu ameandika makadirio ya wanadamu katika huu ulimwengu kabla hata ya mbingu na ardhi kuumbwa kwa miaka 50,000. Miaka 50,000 tumeshaandikiwa maisha yetu sisi, tutaishi vipi, riziki zetu zitakuwa vipi. Na Allah akasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumeshawagawa maisha yao ya dunia. Kwa hiyo wewe vyovyote utakavyokwenda mbio, basi riziki itakuja. Imam Ali anasema arrizqu yati wa iyasa sahibu, riziki itakuja hata kama mtu atakwenda mbio, atakuwa na pupa vipi katika kuitafuta riziki, lakini riziki itakujia. Na yoyote mwenye kumtegemea Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumtegemea Allah atatoshwa na Mungu atamruzuku riziki ambayo haina hisabu maalum. Kwa hiyo mtegemee Allah katika utafutaji wako wa riziki. Mmoja alikuwa anasema katika maneno yake, Alikuwa anasema kwamba natambua Allah ndiye anayeruzuku, wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi, tena nimekuwa na yakini kwamba hakika ya Allah ni mwenye kuruzuku. Wama yakum min rizqin walaysa yafutuni walau kana fi qa'i albahri awamiqi, hata kama riziki yangu itakuwepo katikati ya bahari, lakini najua kuna siku riziki yangu itakuja. Si mwanadamu atakayekubania riziki, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekupa riziki zako. Tawakkal alai, tegemea kwa Mwenyezi Mungu, atakutosha katika riziki zako pana pana. Wa ila hadha alqadr aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.